يا إلهي الرحيم، الأمان الأمان من الشيطان الخفي والشيطان اللي بان من عيون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu al-Habibu al-Mustafa fi hadithihi sharif, aktharu khataya ibni adama fi lisanihi. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuambia kwenye maneno yake matukufu ya kuwa makosa mingi yatakaomfanya binadamu mpaka akaingia motoni, mpaka akapata tabu ulimwenguni ni kutokana na ulimi. Huu ulimi tulionao, usipochunga nao, basi utakupeleka mahali pabaya sana, na kabla haujakupeleka motoni kesho akhira, lakini waweza ukajikuta uko mahali ambapo kwamba mahali penyewe hukutarajia hapa ulimwenguni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutamka maneno si mazuri.
Pole. Mtaji wewe.
Tena hii kinijia hii tukua muda kutoka especially ikiwa nimefunga,
Mm.
kama upepo umeingia,
Umeingia kwenye pipe eh. Elewa.
basi huwa kera kera, lakini leo haukuingia sana leo, umesikia wapotea wenyewe.
Mm.
Na hii position hatuwezi badilisha position
Vuta pumzi. Wataruka vipi bwana?
kama kwenye kiti kile
Ubaya kile kiti, unaona hii? Hii yaonesha kwenye nini? Kwenye screen na reflect. Sasa itakuwa hapo ikaa tu.
Ai
Ama pengine kama wataka sasa ugeuze tena position, pengine kama vipindi vingine nje kule utakuwa una rekodi.
nje, kisha sauti,
Mm. Kwenye maua. Si ni visa vya watu wema.
kisha sauti background.
Si kuna rekodi?
Hii huwa
Hii huwa inanasa nini? Ah, kuna nyingine yani ni vile tu haitalingana lakini. Ungepata mali kumetulia kidogo. Hapa kelele kelele.
zitakazokuja.
Mm.
Tuanza tena, sio?
Eh, okay, yeah, sawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaqulu al-Habibu al-Mustafa fi hadithihi sharif, aktharu khataya ibni adama fi lisanihi, makosa mingi yatakaomfanya binadamu akaingia motoni siku ya Kiyama au ukapata shida hapa ulimwenguni yanatokana na ulimi. Huu ulimi tulionao Mwenyezi Mungu aliotuzawadia ni kiungo hatari sana, kinaweza kukuingiza mahali kikakuharibia maisha yako yote ulimwenguni. Kinaweza kukuingiza mahali ambapo kwamba maisha yako yote yakawa mabaya baada ya kufa kwako, ambapo kwamba ni kwenda motoni. Kwa hivyo lazima, kama naswaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotwambia Ihfadh lisanaka, hifadhi ulimi wako, ni maana watakiwa uangalie kile unachokisema. Na hadithi ya Said al-Khudri radhiallahu anhu asema kwamba alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa viungo vyote, mikono, miguu, huwa malalamishi ya vitendo vibaya humpelekea ulimi mara nyingi, kwa sababu ulimi unapotamka basi viungo vingine vyote huwa vinafuata maneno ya ulimi. Kama tulivyoona katika viswa vya watu wema, mmoja katika mwema Habil alayhi salam, kwa kiswa chake na Kabili, yale yaliyotokea ni kwa sababu ya ulimi. Kabili aliuliwa kwa sababu ya ulimi, na Kabil aliua kwa sababu ya ulimi, ulitamka nitakuua, na viungo mikono ikatimiza yale yalotamkwa na ulimi. Habil akaingia peponi kwa maneno mazuri aliyosema, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Alikataa kabisa kuinua mkono kulipiza kisasi, na akaingia peponi kwa sababu ya ulimi wake uliompeleka pale pazuri. Katika viswa vya watu wema, kiswa moja kuthibitisha ulimi ni hatari na waweza ukawapeleka watu mahali pabaya ni kiswa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf alayhi salam katika suratu Yusuf pale alipomwambia qala ya idh qala Yusufu li abihi ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Nabii Yusuf aliota ndoto. Ndoto kama ile alipoiota hakunyamaza, ulimi ulimpelekea azungumze. Angalia hatari ya ulimi, na tuchungeni, kwa sababu huu ulimi utatupeleka mahali pabaya, au waweza ukatamka neno likamfanya mtu aingie mahali pabaya, apengine aadhibiwe mtu kutokana na ulimi wako, ikawa ndiyo sababu yako wewe siku ya Kiyama kuadhibiwa kwa sababu ya ulimi ulioyatamka na vitendo viliofanyika ni kutokana na ulimi wako. Nabii Yusuf ulimi wake kama ule ukampelekea amweleze babake ndoto aloiota. Nabii Yusuf aliota nyota na akaota jua, akaota na mwezi za msujudia yeye. Maneno kama haya alipotamka Nabii Yusuf alayhi salam, babake kitu cha kwanza amwambia, qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, ewe mwanangu, zuia ulimi wako. Hii ndoto uloiota usimtamkie mwingine yoyote, iwe ni siri yako ndoto kama hii. Nabii Yusuf alayhi salam akaidhibiti ndoto kama ile na akazuia ulimi wake kama alivyotunasihi Mtume sallallahu alaihi wasallam, falyakul khairan au liyasmut. Huu ulimi, jaribu kuzungumza maneno ya kheri au nyamaza. Ukiona maneno ya kheri huna ya kuzungumza, jifundishe kunyamaza kwa urefu. Kwa sababu gani? Uokoke na adhabu za Mwenyezi Mungu ambazo kwamba nyingi adhabu tutakazozipata sisi binadamu ni kutokana na ulimi. Na ukikiangalia kiswa cha Nabii Yusuf alayhi salam, utakuta ulimi ndio uliofanya kazi kubwa mpaka Nabii Yusuf akajipata mahali ambapo kwamba hakujitarajia, na ulileta maafa, ulileta matatizo mingi katika familia ya Nabii Allahi Yaqub alayhi salam. Madhara mingi yaliyopatikana ni kwa sababu ya ulimi. Nabii Yusuf ashaota, ashatamka, baba ashamkataza, Nabii Yusuf akauzuia ule ulimi. Lakini katika wanahistoria watuambia kwamba kulikuwa na mfanyaji kazi wa kike aliyoyasikia maneno ya Nabii Yusuf, au alisikia ndoto ya Nabii Yusuf akimweleza babake. Mfanyaji kazi kama huyu Wa kike aliposikia akenda akawaelezea wale ndugu zake kwamba mwajua habari iliyoko. Wakamwambia wale ndugu, wakamwambia hatujui. Wakamwambia kuna habari fulani fulani fulani. Walipojua habari kama hii, huyu mwanamke ambaye kwamba alotamka maneno kama yale yaliyotokea, twayajua au tutaizungumzia au tutaisoma aya ujue hatari ya ulimi ni kitu gani. Ndugu kama wale walipoisikia habari kama ile na ndoto kama ile iliposikika, wakaweka kikao. Kikao kilichowekwa, idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ilaina ahabbu ilayya, idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana la fi dhalalin mubin. Walipokaa kwenye kikao chao sasa wajadiliana kutokana na kile ndoto aliyoiota Nabii Yusuf alayhi salam, kukaingia maneno ya chuki. Maneno ya chuki kama haya walioyasema, wasema idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna, jamanini, je, mwaona mahaba baba yetu namna gani alivyopotea na kupotea kwake ampenda Yusuf na yuwampenda ndugu yake Yusuf zaidi yetu sisi, kwa sababu hawa ndugu walikuwa ni ndugu kwa baba mama matofauti. Nabii Yusuf ndugu yake alikuwa ni Binyamin, na alikuwa hawa ni tumbo moja, mama yao alifariki, wakawa sasa Nabii Yusuf walelewa na ndugu zake kwa baba. Hawa ndugu ambao kwamba mama yao ni tofauti na Nabii Yusuf alayhi salam, ndio waliosikia ndoto kama ile. Walipoisikia ndoto kama ile, wakaona afadhali tuweke mitingi, tutachukua hatua gani baada ya kujua kwamba baba yetu yuwawapenda hawa kuliko sisi? Na wao walikuwa ni wakubwa, lakini ulimi hatari yake unatuonesha hatari yake ulimi. Qur'ani imetueleza kisa cha Kabil na Habil. Leo tuko kwenye kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam, ambapo kwamba twanukuu maneno tofauti ya kuthibitisha hatari ya ulimi na maafa na madhara yaliyotokea katika familia ya Nabii Allah Yaqub alayhi salam kutokana na ulimi. Hawakuuchunga ndugu kama hawa. Mitingi ikaendelea, tutachukua hatua gani kwa baba yetu na Yusuf alayhi salam kuwa yuwapendwa zaidi yetu sisi? Mmoja akainuka akasema, uktulu Yusufa, tumueni Yusuf. Mmoja asema tumueni Yusuf. Yaliyosema si masikio, yaliyosema ni ulotamka ni mdomo kupitia ulimi. Uktulu Yusufa au itrahuhu ardhan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin. Tumueni huyu Yusuf au tumpelekeni, tumtoeni nje ya mji awe mbali na baba yetu. Baada ya kufanya haya mawili, moja katika haya mawili, basi sisi tutasalimika na tutapata mahaba ya baba yetu kwetu sisi. Baba atatupenda automatically. Tumtoeni Yusuf mji huu, tumpelekeni maji kwengine, au tumueni Yusuf. Tutagueni jambo moja katika hilo. Angalia, ulimi umetamka uktulu Yusufa, muweni Yusuf. Katika baadhi ya historia wakasema kwamba la, huyu bwana, huyu mmoja katika ndugu zake Yusuf alitamka tu uktulu Yusufa, tumueni, mambo yote atakuwa yamemalizika. Mmoja aliokuwa na masikitiko akazuia ulimi kama yule baada ya kutamka uktulu, na lau angechangia wa pili na watatu na wanne kwamba tuweni tuweni, mikono ingefuata na mikono ingetimiza yale ambayo kwamba ulimi yanaotaka kufanya. Lakini huyu mwingine aliyofuata, mmoja katika alio na imani, Qala qailun minhum la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabati ljubbi yaltaqithu ba'dhu sayarati in kuntum fa'ilin. Mmoja akasema tusimueni, huyu ni ndugu yetu, tusimueni, ni mdogo wetu, tumchukueni tumuingizeni kwenye kisima, utakuja msafara umtukue umpeleke mahali kwengine salama salimini, lakini atakuwa ameondoka mbele ya macho ya baba yetu na ameondoka mbele ya macho yetu. Tutakuwa sisi tumesalimika na shari ya huyu ndugu yetu, kuwa sisi hatupendi wapendwa yeye, lakini tusimueni. Angalia tofauti ya maneno haya mawili. Huyu wa kwanza asema tumueni, ulimi umetamka. Huyu wa pili akasema tusimue, ulimi ukatamka. Wakakubaliana wote kwa pamoja kwamba tusimueni. Lakini madhara yaliyotokea ni yapi? Baba mwisho kwa kulia kwa huzni, manake walipoamua kumfanya tayari washasema, ulimi ushatamka, mikono ikawa lazima itimize. Hawa hawa ndugu wakaenda kwa baba yao wakamwambia, qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Wamwambia baba yao, kwa nini baba hutuamini na huu ndugu yetu? Tupe kesho tukateze naye, tupumbae naye, tuzoeane naye na tutamhifadhi sisi. Haya ni maneno waliotamka kumlaghai baba yao kwamba tupe tukateze naye, lakini lengo lilioko ni lile walilotamka kwamba tutamtia kisimani ndugu yetu ili tuipukane na shari yake. Baba yao akawakubalia, wakamtukua ndugu yao kama yule, miguu ikawa yatembea, mikono ndo ilomshika. Wale walioamua kumpiga ndugu yao au kumtesa ndugu yao ni ulimi uliotamka. Sasa mikono ni lazima ifanye kazi. Mwisho, baada wana historia wakatuambia, kwanza walimpiga kwa sababu alikuwa hataki Nabii Yusuf kuingia kwenye kisima, ikawa ni kuvutana, wakampiga. Baada ya kumpiga Yusuf sasa akaona kwamba ameshindwa nguvu. Baada ya kushindwa nguvu Yusuf alayhi salam, wakamchukua wakamshusha, wakamuingiza kwenye kisima. Riwaya nyingine walimtupa, riwaya nyingine walimshusha polepole, wakamleta mpaka chini. Kwa vovote vile itakavyokuwa katika historia ya Nabii Yusuf, kuingizwa na kutolewa mji wao kupelekwa mji mwingine na msafara kumtukua kumpeleka mji mwingine, si sababu nyingine, ni ulimi ulitamka kwamba awitrahuhu ardhan yakhlu lakum wajhu abikum, mtoeni mpelekeni katika mji mwingine awe mbali na baba yetu, ndipo sisi tutapata kupendwa na baba yetu. Ulimi ulipotamka haya ndiyo yaliyotokea baadaye. Baba alipoletewa habari, habari kama zile ni za urongo, na urongo kama ule uliotamka tena pia ni ulimi, kwa sababu walipokuja walikuja ishaan yabkun. Qur'ani yatuambia wajau abahum ishaan yabkun, wakaja tena wakatagua time kama ile ni akiza. Walipokuja kwa baba yao wakamwambia, baba, tumekuja sisi, huyu ndugu yetu ameuliwa na mbwa mwitu. Angalia ulimi namna unavotongea mtu na ulimi namna ulivyo hatari. Huku nyuma walipokuja wakamrai baba yao kwamba tupe huyu Yusuf tukateze naye, tukazoeane naye, tupumbae naye, tuzoeane naye. Baba yao aliwaambia, akhafu an yaakulahu dhibu, nachelea mkenda kuteza naye mumsahau huyu mwanangu aliwe na mbwa mwitu. Ulimi huo. Tuko kwenye suala la kwamba ulimi ni hatari, chunga kinachotoka. Huyu babake Yusuf alayhi salam, Nabii Allah Yaqub alayhi salam, alichokitamka Ndicho kilichokuwa target ya hawa watoto kutumia kumdanganya baba yao. Lau baba yao angenyamaza, nadhani wangekosa jibu la hawa ndugu kumletea baba yao kwamba ndugu yenu yuko wapi. Lakini walijua baba yao, yani yule baba yao kama aliwapa hint kwamba je, tukimtukua huyu Yusuf tukimtia kisimani, baba yetu akituuliza tumwambie nini? Baba yao akatamka neno kama lile lilotamka ulimi uliotamka, ndio ilikuwa ni hint waloipata watoto wa Nabii Allah Yaqub, wakaitumia mbinu kama ile kumletea habari baba yao. Walipokuja akaambia, qalu ya abana inna dhahabna nastabiq watarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhi'bu wama anta bimuminin lana walau kunna sadiqin. Wakaambia, baba, tulikwenda tukacheza tukamsahau Yusuf, tukamwacha nyuma Yusuf, bahati mbaya akaja mbwa mwitu akamla. Baba atakataa vipi baada ya ulimi umetamka? Na hapa ndipo utaona ule ulimi alipotamka, ndipo ukaona ulimi kama ule baada ya kutamka Nabii Allah Yaqub, hawa wakatukulia, ndio nafasi ya kutumia. Lakini tuko kwenye suala la kwamba aktharu khataya ibni adama fi lisanihi, haya matatizo yote yaliyomfanya Nabii Yusuf akapata tabu, na Nabii Yusuf alipata tabu, babake akawa naye yuko tabuni, kumkosa Nabii Yusuf akawa yualia siku zote. Qur'ani yatuambia alilia mpaka akawa kipofu. Ule yote ni nini? Ni ulimi tu ndio alomfanya mzee huyu akawa mgonjwa. Nabii Yusuf kule akawa yuwapata tabu. Katika tabu alizokuwa akizipata ni kwa sababu ya ulimi. Lau ulimi angesema jamaa tumwateni, manake yule mmoja asema ani uktulu Yusufa, tumueni huyu Yusuf. Yule mmoja akaambia la taktulu Yusufa wa alquhu fi ghayabati ljubbi yaltaqithu ba'du sayarati in kuntum fa'ilun. Hapa huyu mmoja akakataa akasema la, tusimueni, tumtie kwenye kisima. Kisima kile atakuja, ataokotwa, atapelekwa mji mwingine, itakuwa imemalizika. Lau angetokeza ndugu watatu akasema jamaa tuvumiliani naye, tumwacheni pale, kungekuwa hakuna maafa yangetokea wala hakungetokea matatizo yote. Lakini yote haya yametokea baada ya ulimi kutamka tumtieni kisimani, mikono ikaona sasa uliosema ni ulimi, basi tubebeni. Na ndio ukaona viungo vote Mtume atutahadharisha, huwa viungo, mikono, miguu, huwa yafanya instruction zinazotoka kwenye ulimi. Kwa hivyo chunga pale unapomtukana mtu ukatoa maneno machafu, kitakachofuatia ni viungo ambavyo kwamba vitafuata instructions za ulimi katika yale aliyosema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuhifadhi ndimi zetu kama hizi, ili tuweze kuokoka na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا إلهي الرحيم، الأمان الأمان من الشيطان الخفي والشيطان اللي بان، من عيون العدو ومن عيون الصديق، من سؤال الليل.